Best Valentine's Day Sermon, the greatest love of all, ndio ujumbe wa siku ya Valentine ukiletewa na Pastor Shadrack. Today, as the world celebrates Valentine's Day, many are thinking about romantic love, gifts, flowers, and special messages. But there is a love greater than roses, deeper than emotions, and stronger than death, the love of God. And that is the message that I'm bringing to you today in this day of Valentine. Ya kwamba kuna upendo ambao umezidi maua, kuna upendo ambao umezidi ule ujumbe ambao unatumiwa na zawadi ambazo unaletewa, ni upendo wa Mungu Baba. The Bible declares in John 3:16, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him should not perish but have everlasting life." And notice that it says, God so loved. His love is not ordinary, it is sacrificial, it is unconditional, it is eternal. Taka niseme ya kwamba maandiko yanatukumbusha ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ni upendo usiokuwa wa kawaida, ni upendo ambao hauna masharti, na ni upendo wa milele, ni upendo wa kujitolea ambao Mungu Baba alitupenda nao na anatupenda mpaka leo. Happy Valentine's Day. Mungu anakupenda, you are loved by God. Alipeana mwana wake kwa ajili yako. Choose to be happy today in the name of Jesus Christ. On this Valentine's Day, I want you to know God genuinely loves you. Nataka ujue kabisa kabisa Mungu anakupenda, na Mungu anakupenda kwa upendo wa kweli, na ni upendo wa kudumu, sio upendo wa muda, sio upendo ambao unaweza kubadilika. God genuinely loves you. Happy Valentine's Day. The Bible says in Romans chapter 5 verse 8, "But God demonstrates his own love toward us in that while we were still sinners, Christ died for us." Mungu alionyesha upendo wake kwetu wakati tulipokuwa wenye dhambi, Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu. Hallelujah. I choose to be happy today. I want you to be happy today. Happy Valentine's Day. God loved you before. Mungu aliamua kukupenda wakati ulikuwa mwenye dhambi, wakati ulikuwa umepotea, wakati haukuwa unamjua. God did not wait for you to become perfect. He did not wait for you to pray enough or give enough. While you were still struggling, still doubting, and still failing, God loved you. And this is true love. Hallelujah, Bwana asifiwe sana. Yaani Mungu hakungojea mpaka uwe mkamilifu. Hakungojea uombe sana, hata hakungojea utubu. Wakati ulikuwa unang'ang'ana, wakati ulikuwa na shaka, wakati ulikuwa unaanguka, wakati ulikuwa katika dhambi, Mungu alikupenda. Na huu ndio upendo wa kweli. Nataka niseme in the name of Jesus Christ, happy Valentine's Day. God loved you while you were still a sinner. When you were still lost, when you were confused, God loved you. Na akakuokoa, akakusamehe dhambi, akakufanya kuwa mwana. Nataka ufurahi kabisa leo na ujue kuna mmoja ambaye anakupenda. Labda hakuna mtu amekutumia maua, kuna mtu amekutumia ujumbe, kuna mtu amekutumia zawadi. Nataka niseme Mungu alipeana zawadi, the greatest gift, Jesus Christ, the Son of God, who died for me and died for you. Therefore, choose to be happy. Today you are loved by God. In 1 John chapter 4, verse 9 to verse 10, the Bible says, 1 John chapter 4, verse 9 to verse 10, the scripture says, "In this the love of God was manifested toward us, that God has sent his only begotten Son into the world, that we might love through him. Not that we loved God, but that he loved us." Hallelujah. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 mstari wa 9 hadi mstari wa 10. Maandiko yanasema, kwa jinsi hii Mungu ameonyesha upendo wake kwetu, ya kwamba alimtuma mwana wake katika ulimwengu, sio kwamba sisi tulimpenda, lakini kwamba Mungu alitupenda sisi kwanza.
Mungu ameonyesha upendo wake kwa kutupenda sisi kwanza. He has loved us first, God. His love is the source of every other love. Some of you may feel rejected, some may feel forgotten, and some may think nobody understands them. But hear the word of the Lord in Jeremiah 31 and verse 3. The Bible says, "Yes, I have loved you with an everlasting love. Therefore, with loving kindness I have drawn you." Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niseme ya kwamba inawezekana unajihisi kama watu hawakupendi, unasikia kama watu wanakuchukia, kama watu wamekusahau, lakini kuna mmoja ambaye hawezi akakusahau, kuna mmoja ambaye anakupenda zaidi, na huyu anaitwa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika Yeremia tumeambiwa ya kwamba Mungu ameonyesha upendo wake kwetu na ni upendo wa milele. Anatupenda na upendo wa ajabu, na ule upendo unatuvuta kwake. Jeremia 31 and verse 3. Nataka ukasome yale maandiko uone vile Mungu anakupenda sana sana katika siku hii ya Valentine. Ndio siku ya kukumbuka kwamba there is one who loves us with everlasting love. He is Jehovah God. Hallelujah. And the love of God never fails. The love of God never fails. Glory to God in the highest. Even when people disappoint you, God remains faithful. And even when relationships fail, the love of God stands firm. Kwa hivyo hata wakati watu wanakuvunja moyo, wakati watu wanakuepuka, wengine wanakuchukia, bado upendo wa Mungu ni wa kudumu, bado upendo wa Mungu ni wa milele na ni upendo ambao haubadiliki. Jina la Bwana libarikiwe sana. The Bible also tells us in Romans chapter 8, verse 38 to verse 39, that nothing shall separate us from the love of God, which is in Christ Jesus. Not death, not life, not angels, not powers, not things present or things to come, nothing. This is the greatest Valentine's message. You are loved by the Creator of heaven and earth. Bwana Yesu asifiwe sana. Romans 8 verse 38 to verse 9, ya kwamba hakuna kitu kinaweza kututenganisha na upendo wa Mungu katika Yesu Kristo. Sio mauti, hata kifo hakiwezi kututenganisha na upendo wa Mungu. Sio malaika, sio nguvu zozote zile, sio mambo ya sasa ama mambo yatakayokuja. Hakuna jambo linaweza kututenganisha na upendo wa Mungu Baba. Ujumbe wa Valentine in the name of Jesus. Unapendwa na Mungu, muumba wa mbingu na nchi, na jina la Bwana litukuzwe na Mungu apokee sifa, heshima na utukufu. Hallelujah. And because God loves us, he calls us to love others. Kwa sababu Mungu anatupenda, anatuita, anatualika leo tukaweze kuwapenda watu wale wengine, kwa sababu Mungu ni upendo. Jesus said in John chapter 13, verse 34 to verse 35, "A new commandment I give to you, that you love one another, as I have loved you, and believe and the believers, we are called to reflect his love in our families, in our marriages, in churches and in community." Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba Mungu anatualika tukawapenda watu wale wengine kama vile naye alivyotupenda. Ni katika Yohana 13 mstari wa 34 hadi mstari wa 35. Yesu anasema, amri mpya ninawapatia ninyi, muweze kupendana ninyi kwa ninyi kama vile nilivyowapenda, kama vile nilivyowapenda. Kwa hivyo Mungu anataka tupendane katika familia zetu, tupendane katika ndoa zetu. Baba mpende mama, mama mpende mzee, penda watoto, penda watu katika familia, penda watu wako, penda watu katika ndoa yako. Tupendane katika kanisa, tupendane katika jamii, tupendane katika taifa. Mungu anatuita tuishi maisha ya kupendana. True love is patient. We are celebrating Valentine's Day. Na watu wanapeana maua, watu wanapeana zawadi, watu wanaenda kutembea, watu wanasikia vizuri. Upendo, nataka niseme ya kwamba upendo ule wa kweli unavumilia. True love is patient. Ni upendo ambao unavumilia. True love forgives. Kama uko na upendo wa kweli, utaweza kumsamehe mwenzako, kwa sababu watu wanakoseana katika maisha haya. True love is patient. Unavumiliana.
Wakati mambo ni mabaya, wakati mambo ni magumu, unavumilia, haukimbii, haumwepi mwenzako. Upendo wa kweli unasamehe. Forgive. We have to keep on forgiving one another. We have to be patient with one another. We have to tolerate. We must have tolerance. True love gives. Upendo wa kweli unapeana. Upendo wa kweli unapeana, na amebarikiwa yule ambaye anapeana kuliko yule ambaye anapokea. If you have got true love, you are going to give to others. As you give to God, you are going to give to your friends, you are going to give to your family, you are going to give to the community, because true love gives. Mungu alionyesha upendo wa kweli kwa kupeana mwana wake Yesu Kristo akafa kwa ajili yetu. Nasi tunaonyesha upendo wa kweli tunapotoa, tunapowasaidia watu wale wengine na kuwasaidia kwa vitu ambavyo wanahitaji, kwa ushauri, kwa maombi, hata physical blessings. True love, true love gives. Hallelujah. And God bless you as you practice true love. 1 Corinthians chapter 13 verse 4 to verse 7 reminds us love is kind, it does not envy, it does not boast, it bears all things, it endures all things. Yaani Wakorintho wa kwanza mlango wa 13 na mstari wa 4 hadi wa 7, Biblia inatukumbusha ya kwamba upendo unavumilia, upendo hauna wivu, na upendo una huruma. Upendo huvumilia mambo yote. Na leo ninakuomba kwa jina la Yesu Kristo, ukaweze kumpokea Yesu Kristo akawe mwokozi wako, akupatie upendo huu wa kweli ambao unapatikana kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Today I ask you, have you received this personal love? Have you received this love personally, the love of God? It is one thing to hear about it, it is another thing to experience this love. Jesus said in John chapter 15 and verse 13, "Greater love has no one than this, than to lay down one's life for his friends." Yesu alipeana maisha yake kwa ajili yetu, sisi ni marafiki zake, akaonyesha upendo ulio mkuu, na ni vizuri kumpokea kama Mwokozi na kama Bwana wa maisha yako, ili ukaweze kudumu na kuishi katika upendo huu. He laid down his life for you so that you may become a friend of God, a child of God. And therefore I take this moment to invite you to salvation in the name of Jesus Christ. If you want to become a friend of God today, pray this prayer with me. You want to become a friend of God, you want to experience this love, you want to live in this love which is permanent, it is unconditional, it is sacrificial. Pray this prayer after me. Omba ya maombi nyuma yangu kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Sema, Lord Jesus, I thank you for loving me. I believe you died for my sins and rose again. Forgive me, cleanse me, and come into my heart. I accept you as my Lord and Savior. From today, I am a child of God and a friend of God in the name of Jesus Christ. Amen. Tuombe kwa Kiswahili, kwa lugha ya Kiswahili. Omba ya maombi nyuma yangu uweze kupokea upendo huu wa ajabu. Sema, Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu ya kunipenda. Naamini ulikufa kwa ajili ya dhambi zangu na ukafufuka tena. Nisamehe dhambi zangu, nitakase. Njoo uishi katika moyo wangu. Nikubali uwe Bwana wangu na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo mimi ni mtoto wa Mungu na ni rafiki wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Asante Mungu kwa kuniokoa. Mwambie Bwana asante kwa sababu amekuokoa. If you have prayed this prayer sincerely, welcome to the family of God. Heaven is rejoicing over you. Heaven is rejoicing over you. Kuna furaha kule mbinguni kwa sababu ya mmoja kuokolewa na kujiunga na hii jamii ya Bwana. Nataka niombe maombi ya kukubariki. I want to pray a prayer of blessing. I want to bless you this Valentine Day in the name of Jesus Christ. Be happy. Happy Valentine. Mungu anakupenda kwa upendo wa ajabu. Hata kama watu hawakupendi, kuna mmoja anakupenda anaitwa Yesu Kristo. Kuna mmoja anakupenda anaitwa Jehova. Alipeana Yesu Kristo kwa ajili yako. Anakuponya magonjwa yote, anakusamehe dhambi zote. Anafungua mbingu, anakumwagia baraka, anakulinda asubuhi, mchana na jioni. Mungu anakupenda. Furahi, be happy, This Valentine Day. I want to bless you. Nataka nikubariki kwa jina la Yesu Kristo. Listen as I pray for you and say amen by faith. Heavenly Father, on this Valentine's Day, I pray for everyone listening to me. May they experience your deep, genuine love, heal broken hearts, restore marriages, reconcile families, remove loneliness and rejection. Fill them with your peace and joy. Let your love overflow in their homes. Let your favor surround them. May they walk in divine health, divine protection, and divine provision in the name of Jesus Christ, the Son of the living God. Amen. I invite you to support the spread of the gospel, the word of God. Spreading the gospel is not easy. Salvation is free, but spreading the word requires finances. It requires material support. So if you desire to support the word of God, I invite you to do so by sending your offering, your support to this number, 0713 570 155. Pastor Shadrack Kilonzo Kithome, and God is going to bless you. Your support helps us to continue preaching the love of Christ to many near and far. Happy Valentine's Day. Remember, you are deeply loved by God. And again, I repeat and say, Happy Valentine's Day. Baba ukuwe na Valentine ya furaha, mama uwe na Valentine ya furaha, mtoto uwe na Valentine ya furaha, kiongozi, mahali popote ulipo, na kama uko mgonjwa, na kuombea upone kwa jina la Yesu Kristo. The Spirit of God touch you and heal you, that you may rejoice today, for God loves you. God bless you. Shalom. I'm Pastor Shadrack Kilonzo Kithome, and once more, happy Valentine's Day. In the name of Jesus Christ, the Son of the living God. Amen.